Habari zilizotufikia hizi punde, mama mmoja jijini Dar es Salaam atapika nyoka baada ya kufanyiwa maombi kwa jina la Yesu.
Kashatumia roho ya mauti.
Ona alivyotapika hii nyoka.
Yaani nakwambia
Nilikuwa nikilala naona kabisa.
amepewa mzigo wa dawa, unaambiwa ni hatari.
Kimefanyika? Ulikuwa umefanyaje mpaka umetapika?
Mimi nimepewa dawa na mtumishi, maji na mtumishi.
Ehe.
Akaniambia ninywe. Nitaona dalili.
Ndio.
Dalili ya kwanza nitatapika au nitaharisha au nitapika.
Ehe.
Nikatumia yale maji.
Mhm.
Dalili ya kwanza niliyoiona nilitapika kitu chochote zaidi ya mate na
Mm.
Yaani unajua huwezi amini. Mungu ni ajabu sana. Yaani wewe unataka kufa kabisa kwa sababu hiki kitu haiwezekani. Mwanadamu wa kawaida inawezekanaje unaishi na hiki kitu mwilini?
na ndio maana nilikuja nimeomba, namwambia mimi ningekufa, na ndio maana nilikuwa naugua hapa nikaombewa.
Maana haiwezekani. Mtu wa kawaida unaweza unaishi na mdudu. Ungekufa kabisa.
Mm.
Mungu amekusaidia, lakini Mungu amekuponya. Unaelewa? Huwezi kuumwa tena, na hao watu wanaokuchezea watakufa wenyewe.
Nimemtoa mimi anatembea.
Haikuwa hali ya kawaida kwa jinsi ya kibinadamu binadamu kutapika nyoka wa namna hii.
Lazima mshuhudie Mungu.
Pastor Daniel aeleza mengi kuhusu nyoka huyu akisema,
Maana huyu huwezi kuamula kwenye chakula, lazima utamuona, si ndio?
Mm.
Huwezi ukamula kokote, lazima utamuona, maana ni mkubwa.
Na bado yuko hai kabisa.
Hey, anacheza kabisa eh?
Nimemtoa mimi anatembea anafanya hivi.
Eh? Si huyu?
Mm.
Eh? Si huyo?
imekuwa ni tukio la kutisha jijini Dar es Salaam.
Yaani wewe unaenda hospitalini wamekupima wamekuta madonda ya tumbo.
Hii ilikuwa ni imani ya kishirikina wakitaka kumuua mama huyu, lakini kwa jina la Yesu Mungu amemnusuru na mauti.
Kumbe madonda ya tumbo yenyewe kumbe amewekewa nyoka. Ukiangalia kwa hali kama hii, huyu ni nyoka yuko tumboni.
Hey,
Alafu madokta wanapima wanasema madonda ya tumbo.
Tena hapa maana bado
madonda ya tumbo.
Kumbe ndani yake kilichoko ni nyoka.
Hey.
Hii si hali ya kawaida. Hmm? Siona kabisa.
Yaani madonda ya tumbo ndo wamekuta.
Siona kabisa anachezesha, si ndo mkia huo. Anacheza kabisa. Huu ni muujiza ambao umetendeka kabisa hapa GRMCC. Kama mama mnavyomuona anavyoelezea. Eti mama, kwani nini kimetokea?
nilikuwa najisikia vibaya, nimekuja nikaenda kwa mtumishi.
Mhm. Hiyo hali ulianza nayo lini?
Jana usiku sijalala.
Jana usiku hujalala. Ulishawahi kutapika nyoka?
Hapana.
Na ulipoenda kwa daktari alikwambia nini?
Niliposikia ile hali asubuhi nikarudi tena kwa daktari, akanipima vipimo akasema ni vidonda vya tumbo.
Yeah.
Akanipa dawa nikarudi nyumbani.
Mhm.
Ila kila nikisema nilale sipati usingizi, naona yaani naona vitu vya ajabu na sukuma tu nikaombewa.
Mm.
Nikaja kuombewa, nikapewa maji yale nikatumia kama nilivyoambiwa.
Mhm.
Jioni ndo nimetapika mkojo.
Kwa hiyo saa hizi baada ya kutapika umejisikiaje?
Yale mapigo yalikuwa naenda mbio yamepungua, lakini nahisi bado kuna kitu kingine kipo.
Mhm.
Ila
Amini Mungu atafanya. Kama amefanya hili, hata hiyo mengine atafanya. Kwa kama kuna mtu alikusudia mauti, mauti utamrudia mwenyewe. Endelea kuamini maneno aliyokuambia mtumishi wa Mungu, yashikilie na kuyatii, na utaona wokovu wa Bwana.
Mungu ametenda na Mungu amefanya, kwa sababu sio kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu. Na kama alivyozungumza mhusika na mlengwa, amekuja hapa kweli hali yake ilikuwa sio nzuri, na nilivyomhudumia nikamwambia kanunue maji. Maji yale nikaombea, yakawa ni damu ya Yesu, sio maji tena. Nikampa utaratibu wa kunywa. Wakati nimempa utaratibu wa kunywa, nikamwambia utaona ishara au alama tatu ambazo zinaweza kutokea ndani ya mwili wako. Jambo la kwanza ni unaweza ukatapika, jambo la pili unaweza ukaingia period, jambo la tatu unaweza ukaharisha. Lakini anaona kabisa kwamba alivyoenda nyumbani akaoga na akanywa jinsi nilivyomwelekeza, moja kwa moja akasikia kichefuchefu cha kutapika, na wakati anaanza kutapika tayari moja kwa moja akatapika nyoka kama mlivyomuona, na bado ni mzima kabisa. Sasa ni wakati amekuja sasa moja kwa moja kunidhibitishia, nikawa najiuliza maswali kwamba inawezekanaje mtu anayeishi akiwa hai aishi na nyoka tumboni mwake au aishi na nyoka mwilini mwake. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Mungu aendelee kuabudiwa, Mungu aendelee kutukuzwa, na yeyote mwingine aliye na shida yoyote ile Ambayo ameenda hospitalini ameshindwa kuhudumiwa, kama huyu mama vile alivyoenda hospitalini akakutwa akapimwa na vipimo vyote, lakini wakamwambia ni madonda ya tumbo. Kumbe alikuwa sio madonda ya tumbo, ni viini macho ambavyo angeweza kupoteza maisha yake bila hata kutambua. Lakini namshukuru Mungu, Roho Mtakatifu amemwonyesha kuja kanisani na amepokea muujiza wake. Kwa kama kuna watu wengine ambao wamekuwa kipimwa mahospitalini, wanatumia dawa nyingi lakini hawawezi kupona, na nawapa nafasi kabisa waje mahali hapa kwenye MCC ambalo liko Mji Mpya au Kunduchi, karibu na kota la jeshi, karibu na kota la jeshi watakutana na mtumishi wa Mungu na Mungu atatenda muujiza kama wanavyotaka. Mungu awabariki sana ninyi mliosikiliza hii, na Mungu awazidishie na aendelee kuwafanyia kile mnachokitaka.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa My Victory TV na msikilizaji popote ambako unatufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Instagram na mitandao mingine.
Amina.
Huyu mama amepitia mambo mengi. Kwa kweli si hali ya kawaida binadamu wa kawaida kuweza kutapika nyoka. Kuna kitu ambacho adui alikuwa amekikusudia, kitu kikubwa kwa ajili ya maisha yake, lakini atukuzwe Mungu asiyeweza kumtia katika mawindo ya adui. Mungu ameweza kumkomboa, ameweza kumkumbuka, ameweza kumtia nguvu baada ya madaktari kupima na kukuta madonda ya tumbo, kumbe ndani yake kulikuwa na nyoka. Atukuzwe Mungu ambaye amempa uponyaji mara baada ya kufanyiwa maombi na Pastor Daniel kama ulivyosikia.
Mpenzi wa My Victory TV, hii ndiyo hali halisi iliyotokea jijini Dar es Salaam baada ya mama kutapika nyoka. Yawa gumzo jijini Dar es Salaam. Haikuwa hali ya kawaida kabisa.
Amina. Watazamaji na wale watakaosikiliza taarifa hii, basi moja kwa moja nataka nitaje namba ya simu na ni 0719198676, lakini narudia tena 0719198676, na laini nyingine ya Voda 0745528789. Karibuni sana, karibuni sana na Mungu.